Yes, Lete Mzungu, mambo vipi?
Mambo poa. Naona hii asubuhi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Jana mlikuwa mna mchezo dhidi ya Kengold na watu wengi walitamani kumuona Elie Mpanzu, manake takriban miezi mitatu hivi yuko hapa Tanzania na train na team. Watu walikuwa wanajua tayari kila kitu kimekamilika, taratibu za kucheza zimekamilika, lakini watu jana hawakuona, akazua maswali mengi kwa uongozi wa Simba Sport Club kama kuna uzembe unafanyika hivi.
Na hilo watu wengi walitegemea, na ndio maana watu wengi walikuja kwa wingi uwanjani KMC, walitegemea. Hata mimi mwenyewe nilitegemea kwamba Elie Mpanzu kesho, yani jana angecheza, lakini so far hakucheza kutokana na mambo ya kibinadamu na uongozi wetu unajua ni nini kwamba hakucheza, ila sisi tulitegemea jana atacheza.
Pengine kwa hichi kinachoendelea, maanake watu sio kucheza, watu wanaangalia miezi mitatu yuko ana train na team, dirisha lishafunguliwa na kupewa nafasi yeye kama mchezaji ambaye yuko na timu miezi mitatu, taratibu zote zimekuwa zimeshafuata na zishakamilika. Watu wengi wana doubt kama kuna uzembe hivi unauona kwa viongozi wa Simba au
Hiyo mimi siwezi kudoubt sababu uongozi wao ndio unaojua, uongozi wao ndio unaochukua vibali vya wachezaji wote mpaka sasa hivi wanacheza. Kwa Elie Mpanzu siwezi kudoubt kwa hilo. Na mimi mwenyewe kama nilivyokuambia nitegemea jana angecheza. Na miezi mitatu yuko hapa na ana train na timu. Lakini viongozi wao wana sababu zao wenyewe, wanajua paka yule akucheza pamoja na kocha. Inawezekana kaenda kucheza Kagera, tusubiri tu wavumilivu kama washabiki wa Simba wapenzi, tutamuona Elie Mpanzu. Tunaweza tukamuona Kagera au tukamuona Singida.
Pengine sasa hivi kwa washabiki wa Simba wengi sana, kama jina la Diblo Fernandez Mavambo alitajwa kama lilivyokuwa linatajwa kipindi kile, ligi imeanza kumpalia.
Haijaanza kumpalia Simba sasa hivi ina wachezaji wengi, kila mtu anataka jina lake litajwe. Kwa maana hiyo yeye wakati wake ameshacheza na ametajwa sana, na sasa hivi ataendelea kutajwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutaja wachezaji wengi wa Simba sababu hii timu ni mpya, maingizo mapya yamekuja. Kwa maana hiyo kila mchezaji anapoonyesha perform tutampa maua yake. Kwa yule tumempa maua yake, anakuja mwingine maua yake atapata, sababu Simba ni ya kwetu. Wachezaji wetu wote wanaipambania Simba Sports Club.
Pengine alichokionyesha Ateba ni dhahir shahir, amuhitaji tena huduma ya Rupia, manake watu walipeleka kwa wanatafuta saini ya mshambuliaji wa Singida Black Star Rupia.
Sisi tunahitaji ambao watakaomsaidia Ateba. Sio sababu jana kafunga basi tusitake tena mshambuliaji. Tunahitaji kabisa kwamba akija Rupia, akija Seka wote sisi tutampokea, sababu sisi tunahitaji mtu aje atufungie magoli kama anavyofanya Ateba.
Pengine tuje kwenye namba ambayo anacheza Kibu Dennis Prosper, ambapo ndio namba ambazo anacheza Elie Mpanzu, namba anaicheza yeye ataweza kutokea winga wa kushoto au winga wa kulia, ambaye anakutana na Ladack Chasambi ambao kwa namna moja au nyingine sasa hivi amekuwa kwenye kiwango kizuri sana au kiwango bora. Elie Mpanzu akianza kucheza kwenye kikosi cha Simba Sport Club, unaona kuna kitu anaenda kuofa kwa namna moja au nyingine?
Kipo kitu ambacho atakiongeza, sababu sisi tunataka wachezaji wote kuwe na ushindani. Huyu akiingia atuoneshe kitu, anakuwa benchi naye akiingia atuoneshe kitu ambacho washabiki wa Simba, wapenzi, viongozi, mpaka kocha mwenyewe anawafundisha, yani waoneshe kitu tofauti. Sababu Kibu wewe unamuona, kuna kipindi Kibu unaweza ukajua kama sio mchezaji, lakini Kibu katika timu ya Simba ana mchango mkubwa vibaya mno. Sababu kwanza anajua kupesi na kuenda kwa kasi, anajua ana nguvu, anajua mtoke nani, akipata nafasi anafunga, asipopata nafasi anatoa assist. Kwa hiyo wachezaji wote tunataka wawe laina hii moja, sababu tuna mashindano mengi. Kwa hiyo kila mtu atakapopata nafasi kwenye ligi atacheza, kwenye shirikisho atacheza. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wote, kila anaoingia ajisikie yeye mchezaji wa Simba, anaokaa benchi ajisikie mchezaji wa Simba, atakaocheza ajisikie mchezaji wa Simba, lakini kila atakapoingia mchezaji atapata nafasi atuoneshe kitu kinachokihitaji.
Che Malone Fondoh kama mwendelezo wa makosa bado yuko nayo, kana kwamba ametumika sana.
Ipo siku atatulia, sababu makosa anajirudia rudia na yule ni binadamu. Kwa hiyo nafikiri hata siku ile kwenye shirikisho pale alifanya uzembe ule ule ambao ilikuwa imejirudia mara mbili mbili, lakini alitoka na akaelewa kabisa kitu gani amekifanya, akaomba msamaha mashabiki na sisi tulimpigia makofi. Yale ni makosa ya kibinadamu, atajirekebisha, ataendelea kufanya vizuri.
Mchezo tena dhidi ya Kengold ambao ulichezwa jana, mlicheza mkiwa kwenye dimba lenu la KMC Complex pale. Che Malone kuna pasi kama mbili au tatu hivi alipiga, wanasema alitoa boko.
Ndio maana nimerudia, yani kuna siku mchezaji unaamka vizuri, kuna siku unaamka vibaya. Kwa hiyo hiyo yote kwenye maendelezo, kwenye benchi la ufundi watafanyia kazi, nafikiri watamweka sawa tu. Kama anakosea kosea, iko siku atacheza mpira mzuri na mashabiki yote ya nyuma aliyofanya tutayasahau.
Pengine issue ya Pacome Zouzoua, semaji alisema mnamwangalia Pacome kana kwamba Pacome ni Feini bora kuliko Pacome ambao mlikuwa mnamwangalia kwa namna moja nyingine, na semaji alipandisha au alitweet, aliposti picha ya Faisal Salum akasema muda ndio huu sasa.
Faisal Salum muda upo na muda unaongea, tunawasubiri viongozi wetu. Ikitokea Simba ni timu kubwa, Faisal anahitaji kuchezea timu ya Simba ili atoke kwenda nje. Unajua Simba ndio njia panda kwenda Ulaya. Faisal Mungu akimjalia, uongozi wetu ukimpigania, wakiongea vizuri na uongozi wa Azam tukimpata, wanachama washabiki wa Simba tunashukuru Mungu, sababu Faisal ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wetu kama watampigania tutampata, pia tutashukuru Mungu. Hamna timu yoyote ambayo haimtaki Faisal. Au Azam wenyewe mpaka sasa hivi wanamhitaji Faisal, ila sisi ndo tunamhitaji Faisal zaidi kushinda Azam. Kwa hiyo viongozi wakikaa vizuri na uongozi wa Azam wakikubaliana, tunamhitaji Faisal nje ya panda kwenda Ulaya.
Pengine Pacome sasa hivi, Pacome na Faisal, bora Faisal kuliko Pacome, maana yake sema mnamwangalia Pacome.
Naye tunamwangalia Pacome ni mchezaji mzuri, anajua mpira. Faisal naye anajua mpira. Hakuna mtu ambao anaosema kwamba hamhitaji Pacome. Itapotokea uongozi wetu umemnasa, basi tutashukuru Mungu. Ukitokea uongozi wetu nao umemnasa Faisal, yote tunahitaji wigo mpana katika timu ya Simba. Sasa hivi sisi tumezamilia, tumeamua tunahitaji ubingwa, tunahitaji kombe la shirikisho.
Pengine kwa Simba Sport Club kuna msemaji wa afisa habari wa Young Africans alisema kuwa hamwezi kumng'oa mchezaji pale Young Africans kana kwenda kucheza Simba, labda wamwache tu. Jeuri hiyo hamna.
Kama sisi tulivyokuwa tumeachaacha wachezaji nao wakawachukua, lakini sisi uwezo wa kuchukua mchezaji pale kwao tunao. Sababu kwanza tajiri wetu Mo Dewji uwezo huo upo wa kuchukua mchezaji pale, uwezo anao Mo Dewji tajiri wetu mkubwa kabisa, ila wao hawana uwezo wa kuchukua mchezaji kwetu kuja kununua kwetu, never, hiyo hawana. Ila sisi uwezo wa kuchukua mchezaji kwao kwa hela yoyote Mo Dewji anao.
Chama mlimwacha Fred.
Tumemwacha ndio, sababu wewe unajua kama Simba tulikuwa tunamhitaji Chama tungemchukua. Sababu ni mchezaji wetu, kakaa miaka kibao Simba. Ni mchezaji wetu, tumemwacha. Simba wamemnasa, nani Yanga wamemnasa, wamemchukua.
Kumbe Lete Mzungu maombi yanasaidia eh?
Yako anasaidia. Maombi ukimwomba Mungu anasaidia.
Uliona watu wamewekewa mikono
Nimeona watu wamewekewa mkono, Prince Dube kawekewa mkono, Mungu kamsaidia, kafunga goli. Ibada, unajua ukifanya sana ibada, uwe Mkristo, uwe Muislamu, unapokwenda kazi yoyote unayofanya, iwe maofisini, iwe kwenye mpira, omba Mungu atakusaidia. Sio unaona Prince Dube kaomba Mungu kamsaidia, kaanza kufunga. Na sitegemee hilo, unaweza kategemea hata leo akamfunga mtu pale.
kwa geto lenu.
Kwa geto letu anaweza kumfunga mtu. Mungu ukimuomba anakukubalia ombi lako unaomuomba. Omba kwa sababu lako la Kikristo atakusaidia, omba kwa Kiislamu atakusaidia.
Pengine leo ndo wanaanza kucheza mchezo wao wa kwanza kwenye dimba lenu la KMC Complex ambao nyewe mnatumia. Maombi walifanya usafi mwingi sana.
Usafi wamemfanya na leo ndo wanaenda kutekeleza usafi wao waliofanya. Mungu atawasaidia, wanaweza wakashinda, au Mungu akawasaidia wanaweza wakatoa sare. Mungu huyo anaweza kuwasaidia wakafungwa.
Okay, shukrani.
Haya, asante.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.